Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante.
Basi, nite basi, nite basi, nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah, nite basi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, unaponita mpenzi jose napata wasi. Itoshe baby, pale unaponichu mwili unasisimka tele poteza fahamu baby. Ningefanya nini? Washikaji zangu tele mi wananicheka jinsi mpenzi ulivyonitoka, wanasema siku moja utatoboka, alafu mi nitabaki teseka. Ukifanya hivyo baby ni vibaya hivyo, utanitesa mimi baby ni vibaya hivyo, hata nikiwaona masela nitaona so. Nite basi mpenzi ukipenda roho, mbona unaniweka wasiwasi.
E bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube chaneli yetu ya BongoMedia1, karibu tena pa BongoMedia1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, well as gospel. Bana, by the way, msanii K2ga kutokea ndani ya record label ya KingsMusic inayomilikiwa na King of Bongo Flava, ambaye right now anatamba na ngoma zake mbili kama official solo artist, ambapo ngoma yake ya kwanza inakwenda kwa jina la Unaniona iliyoachiwa miezi miwili iliyopita katika mtandao wa YouTube au katika akaunti ya YouTube ya msanii K2ga ikiwa na watazamaji 739,000, huku ngoma yake ya pili inakwenda kwa jina la Hawataki Niwe Nawe iliachiwa mnamo Februari 13, 2020 katika akaunti ya YouTube ya msanii K2ga ikiwa na watazamaji 550,000 ndani ya mwezi mmoja. Na ngoma hii ya msanii K2ga alitoa kipindi cha msimu wa makopakopa, nikimaanisha msimu wa Valentine Day. Of course ngoma zote zilipata mapokezi makubwa na zinafanya vizuri kwenye radio station na mitaani. Sasa msanii K2ga yuko mbioni kuachia kichupa chake kipya ambacho kitatoka muda wote kuanzia sasa, na hii ni kwa mujibu wa maelezo ya meneja wa msanii K2ga kuwa msanii K2ga mwezi uliopita alikuwa visiwani Zanzibar akimaliza kushoot video ngoma yake mpya ambayo itaachiwa muda sio mrefu. Lakini pia kupitia akaunti zake za msanii K2ga kwenye social network amekuwa akiposti picha mara kwa mara zikimuonesha ikiwa visiwani Zanzibar, kitu ambacho kinaashiria ujio wa kazi yake mpya kama nilivyokuambia hapo awali. Lakini pia kwa wale mashabiki wa KingsMusic ni kwamba msanii K2ga mnamo mwezi Februari alionekana nchini Dubai then Oman, ambapo huko alishuti video mbili chini ya director Chuichui aliyekuwa official photography wa msanii Alikiba ambaye right now anaishi huko nchini Oman, ambapo project moja ilitoka ya Hawataki Niwe Nawe na project nyingine bado haijatoka mpaka sasa. Lakini pia msanii K2ga alikuwa Oman, alisimamiwa na bosi Mwarabu kutokea huko Oman, ambapo alimtafutia show akafanya akiwa na Papichulo. Mbali na show hiyo, bosi huyo alimtengenezea brandi ya t-shirt yenye sura yake na kwenda kwa jina la Mchizi wa UK, au sio? Na akamtafutia msanii K2ga ubalozi wa kampuni ya kurusha pesa kutoka Oman kwenda Tigo Pesa Tanzania. Hivyo kwa wale mashabiki wa msanii K2ga, lakini pia wa record label ya KingsMusic, lakini pia wapenda mziki mzuri, ni kwamba msanii K2ga ni balozi wa kampuni hiyo, lakini pia anamiliki brand yake ya t-shirt yenye sura yake ambayo baadhi ya watu mpaka sasa wameonekana wakiwa wamevaa t-shirt hizo zenye sura yake.
Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa kichupa hichi kipya kutoka kwa msanii K2ga anayepatikana kwenye record label ya KingsMusic? Lakini pia una mtazamo gani kuhusiana na ubalozi wa kampuni hiyo ambao nimekuambia kwamba msanii K2ga ametafutiwa na bosi kutokea huko nchini Oman? Niache maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram au Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network. Na cha muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayotokea, au sio? Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.